Naitwa coplo Mahmudi Uzia Mohammed. Na ni polisi marini na ni mwanzo nilikuwa niko ndani ya chuo cha polisi wanamaji Mwanza, na nilikuwa ni mwalimu wa kufundisha masuala ya uokoaji na masuala ya kuzamia. Kwa hiyo leo hii kwangu ni bahati nzuri, lakini na hii bahati imekuja baada ya kufanya kazi moja ngumu. Kama Watanzania wote walikumbuka nini lile tukio la MV Nyerere, na ni tukio la hamasa sana pamoja na majozi. Wakati wa tukio lile, wakati linatokea, mimi nilikuwa nipo Mwanza, wakati tunaendelea na kozi ya kufundisha wanafunzi, tunafundisha jinsi gani ya kuokoa watu. Kwa hiyo kwa bahati nzuri tulikuwa na wanafunzi, kwa ndio nini tukio likatokea. Kwa hiyo kutokea pale pale, kwa sababu ndio tupo chuoni na sisi ndio ni wataalamu, kwa hiyo bana ndio tukachukuliwa tukapelekwa eneo la tukio. Kwa hiyo nilikwenda na wenzangu watatu na ambao ni askari polisi na ambao tulifanya nao kazi pamoja. Kwa hiyo tulifanya nini ile kazi tulifanya, tunafanya kwa muda ni mrefu, maana tulianzia 12 mpaka 12, maana tulikuwa tunafanya kazi kama Watanzania jinsi walivyokuwa wanaona jinsi tunavyofanya. Kwa bahati siku ya pili ya tukio, nakumbuka nilikuwa ni siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa ndani ya mida saa 1 usiku hivi, wakati tumekaa juu ya kivuko kile, juu ya kivuko nini hapo ya bana, ndo sisi pale nani polisi na wazamiaji wa Navy na TPA, kwa bahati nzuri ya bana ndo tukasikia sauti ya mtu chini ya kivuko akiwa yeye hai, manake alikuwa yeye bana anatoa kama saini kwa huku chini ya nini kivuko, yani bana ndo kuna mtu bado yuko hai. Kwa hiyo sisi kama ni wazamiaji basi tukaamua kulichukua lile swala kwa haraka haraka, tukaamua kulipeleka kwa wahusika, na wahusika nini hapo hapo bana ndo tukapanga mpango kazi jinsi gani ya kumtoa yule mtu, maana na abakie kuwa hai. Kwa sababu zoezi letu kubwa kwanza lilikuwa maana tunahangaika na kutoa maiti. Lakini baada ya kusikia nini ile sound ya mtu kuwa yuko hai, maana yake bana ndo tukapata na hamu maana ya kuweza kumtoa huyo alio hai. Kwa hiyo nini ile zoezi tulilifanya siku ya pili Jumamosi, zoezi tulilifanya kwa kutumia tochi. Sisi tochi tulizozitumia kwa sababu pale kidogo palikuwa pana upungufu wa zile tochi. Kwa hiyo mimi kwa sababu ya ubunifu wangu na kwa sababu mimi ile swala la kuzamia usiku mimi kwangu ni swala la kawaida, mimi bana niliomba tochi za kawaida kwa sababu zile tochi za kitaalamu kidogo pale zilikuwa kidogo bado, kwa sababu zile tochi ziliagizwa, lakini kwa sababu ya muda, kwa sababu ya kumwahi yule na alokuweko chini. Kwa hiyo ya bana ndo nikaamua bora nitumie ule ubunifu wangu nilionao. Kwa hiyo ya bana hapo mimi ya bana nikaamua kuagiza tochi za kawaida na halafu nikaomba mipira ya kiume. Kwa hiyo bana naona nini swala nikizungumza nini baada kuomba nini ile mipira ya kiume au watu wanaita condom. Kwa hiyo ya bana ndo nikavisha zile tochi ya kawaida nini hizi ambazo tunamulikia juu kwa sababu ya kuzuia maji yasiingie. Kwa hiyo hiyo tochi yani bana ndo nikazama nayo kwenda kwa ajili ya kwenda kumtoa, kwa ajili ya kumfuata yule mtu aliyekuwa ndani. Kwa na bahati nzuri yule mtu nilimkuta kule akiwa yuko peke yake. Pia alikuwa pia ameroana sana kwa mafuta, kwa sababu mafuta yote yalimwagika mle ndani ya kile chumba cha engine room. Kwa hiyo nilifanikiwa kupenya ile sehemu ilikuwa ni nyembamba ambayo mimi nilifanikiwa kupenya baada ya kuvua mtungi ndio beba, kwa sababu kutokana na mpenyo ulivyo na yani si rahisi kupenya na mtungi. Kwa hiyo nini ule mtungi niliuvua mgongoni na ule mtungi niliukamata kwenye miguu yangu miwili. Maana ule mtungi niliupachika katika mapaja. Kwa hiyo ndo nikafanikiwa kufika kule ndani aliko na alafu nikamkuta, lakini kwa sababu ya lile gepu na lile giza lililokuweko kule, baada ya kufika kule ndani, baada ya kumuona na ile hofu yake ilivyokuwa kubwa, Kwa hiyo yani mimi bana ndo nikamplease kwanza, nikamtoa ile hofu, nikamwambia nimekuja kwa ajili yako. Kwa hiyo wewe tulia, kwa hiyo Mungu akipenda tutatoka. Kwa baada kumpa maelekezo na yeye kwa sababu ya uelewa wake, kwa sababu ni mtu ambaye maana anahusika na mambo ya maji. Kwa hiyo maana alikuwa msikivu, maana na akawa aliweza kunielewa kwa haraka. Kwa hiyo mimi bana nilimfundisha jinsi gani ya kuvuta ile hewa ambayo bana mimi nilikuwa ninatumia ndani ya ule mtungi. Kwa hiyo mimi ule mtungi niliokuwa ninatumia mimi, nilimpa ule mpira ambao nilikuwa natumia mimi kwa kuvuta. Kwa hiyo mimi nilimvisha yeye ule mpira mdomoni na alafu nikamwambia fumba macho kwa sababu ya lile tabaka la mafuta, kwa sababu ya kuathirika yale macho yake na yale mafuta. Kwa hiyo ndo nikaamua kumtoa pale, nilimtoa kule chini kule, nilimtoa kule sehemu aliko, nikafanikiwa na kushuka naye na ni mpaka chini ya kivuko kabisa, na ambako huko chini kabisa katika sehemu ya kukaa abiria mle ndani ya kivuko, na ambako pale ni ile sehemu ile ya pale, pamoja na madaiva wenzangu, wale madaiva wenzangu wale watatu walinisubiria pale kwa sababu ya ufinyu wa ile njia, yani wao walibakia pale. Kwa hiyo mimi ndani nilienda peke yangu. Kwa hiyo baada ya kumfikisha pale na wao wale wenzangu baada kuwakabidhi na wao